Watoto na wajukuu ndio waweze kustahimili na kuwafariji, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Mambo yale mengine yamezungumzwa na viongozi hapa ni kwa sababu Henry alijulikana sana kwa mambo ya maendeleo, na unasikia mbunge wenu hapa anasema, gavana anasema, hawa viongozi wote wanasema mambo ya maendeleo, kwa sababu familia hii ya Henry Kosgei iko na uhusiano mkubwa na maendeleo katika Nandi County na katika taifa letu la Kenya. Hata na sisi tunaotoka kule Uasin Gishu tulipata kumjua kwa ile kazi alitufanyia kama kiongozi, na ndio sababu hiyo haya maneno yote mmeyasema, maneno ya barabara ambazo tumeongea na viongozi, hizo barabara zenu hawa viongozi wenu wanajua mahali tumefikisha. Kwa bajeti yetu ya mwaka huu tuko na shilingi bilioni 5 ya Nandi County ya kusukuma barabara zenu. Hapa Nandi County tuko na shilingi bilioni 1.8 ya stima. Hapa Nandi County tuko na pesa ya kujenga stadium hapa ambaye itakamilika karibu shilingi bilioni 1. Pia hospitali ya Kapsabet hapo pia huyu gavana wenu aliniambia nimsaidie, nimetafuta milioni 400 ya kuinua hiyo hospitali. Wakati tunajenga ile ingine Eldoret, tunajenga ingine kule Kericho na zingine, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Vile vile mpango huu wa SHA ambayo gavana wenu amesema tunashirikiana national government na county government. Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5, Nandi County tumetuma pesa ya SHA shilingi bilioni 1.6, 1.6 billion ya kulipa mahospitali kwa wale wananchi ambao wameenda hospitalini, na tunaendelea na kazi zile zingine zote. Nilikuwa hapa Nandi County nafikiri miezi 3 hivi iliyopita ku hand over affordable housing ya kwanza. Kuna zingine manyumba 2800 zinaendelea kujengwa hapa Nandi Hills, Kapsabet na towns zile zingine. Budget yetu ya Nandi County ya affordable housing, markets na hostels ni shilingi bilioni 17 ambayo tumeweka katika budget yetu ya Nandi County kujengea nyinyi masoko. Tunajenga masoko 15, tunajenga hostels ya vijana zaidi ya 3,500, na tunaendelea na kusukuma mambo ya maendeleo katika sehemu hii, na vile vile tunafanya hivyo katika kila sehemu ya Kenya. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kutengeneza taifa yenye iko na usawa. Pale nyuma kumekuwa na malalamiko kwamba rais akitoka mahali fulani maendeleo inaenda kule peke yake. Rais akitoka kona fulani wao ndio wanafaidika. Ndio mlisikia wengine wakijaribu kuongea mambo ya shares, maneno ya ujinga ya mambo ya zamani. Kenya ya sasa ni sisi wote kuungana, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja. Na tukishirikiana tufanye kazi kwa pamoja, maendeleo itapatikana ya kutosha kila sehemu ya Kenya. Mimi nataka niwahakikishie, mkiona tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3, na tumeajiri walimu kila sehemu ya Kenya. Hii program ya affordable housing inaendelea every part of the Republic of Kenya. Ukienda Eldoret iko na manyumba ghorofa, ukienda Kisumu, Kakamega, Garissa, Mombasa, everywhere. That is how you develop a nation. Na ndio tunaendelea na hiyo safari namna hiyo. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Nandi County Itakuwa katikati ya haya mambo ya maendeleo ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya going into the future.